Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Viongozi kutoka kaunti mbalimbali wameendelea kuwasili mjini Eldoret kuhudhuria awamu ya 8 ya kongamano la ugatuzi. Kaunti ya Uasin Gishu imeandaa michezo kwenye uwanja wa Kipchoge Keino ambapo viongozi pamoja na wananchi wameshiriki huku wakisubiri kufunguliwa rasmi kwa kongamano hilo na Rais William Ruto mnamo Jumatano. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Baadhi ya viongozi waliozungumza walielezea jinsi ugatuzi umebadili maisha ya Wakenya kwenye ngazi ya chini na juu.
Tunatarajia wageni zaidi ya 10,000 15,000, na vile tumejipanga leo tuko kwa kiwanja hiki ya Kipchoge Stadium kwa mambo ya mchezo, na wakati ule nilikuwa na complaint kubwa kwamba haijakamilika, lakini sasa tunaona tumefikia kipeo fulani. Nataka nishukuru sana Council of Governors na kushukuru pia waziri wetu wa sports.
Hii ndio inatuleta pamoja kama magavana, na pia michezo inasaidia kuunganisha watu wetu katika nchi yetu ya Kenya.
Basi tunaendelea kutambua wageni wetu mashuhuri ambao wamefika.
Na tunasherehekea miaka 10 kwa mambo ya ugatuzi.
Kesho ndio sasa shughuli rasmi ya kongamano itaanza, ambapo tutakuwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri kuja kutufungulia kongamano huo.
Magavana wa awamu ya kwanza ya ugatuzi vilevile walisema kwamba kuna mengi ambayo yanapaswa kupata kipaumbele. Waziri wa michezo Ababu Namwamba akasema kupitia ugatuzi serikali kuu ina nafasi ya kuboresha viwanja humu nchini.
Tutakuwa na bumper harvest. Hata ukitoka ukuja Bungoma, hata vile tumekuwa tunakuja huku upande wa Kitale, unaona kwamba kuna harvest ambayo itakuwa ni nzuri sana. Na hiyo hata kama kaunti ya Bungoma tayari nilikuwa nimeanza kupeana mbolea ya free. Mambo ya ECD tumeandika, tumeajiri walimu. Kumbuka kwamba kabla ugatuzi walimu wa ECD walikuwa wanajitolea tu, ilikuwa voluntary. Sasa hivi mimi niliwaweka walimu zaidi ya 2,000 kwa permanent and pensionable na wanapata sasa hela.
Mimi huwa na chair katika Council of Governors ni health, na health imepiga hatua kubwa sana katika Kenya yetu, kwa sababu iko mahospitali siku hizi ambaye iko kwa the remotest part of this country.
Hata hivyo, wengi wanasubiri ufunguzi rasmi wa kongamano hilo na Rais William Samoei Ruto.
Pita nilitembea hapa nikapata uwanja huu ukiwa kwenye hali mbovu zaidi, lakini tumefanya jitihada na kwa muda mfupi sana tumeweza kuinua hali ya uwanja huu, na hii imekuwa hatua ya dharura, lakini tuna mpango ambao utaweza kuinua kiwango cha uwanja huu.
Muda mwafaka ambao pia tunaweza kujua kaunti zingine zimefanya nini. We learn from each other. Ni forum nzuri ambayo pia imetuleta pamoja kama kaunti 47 na one nation. Kwa hivyo ni forum ambayo pia inaleta unity ya nchi yetu ya Kenya.
Devolution itapatia nafasi, na nataka nishukuru serikali ya Rais William Ruto kwa sababu tunapoongea kaunti zote zimepata pesa zao. Kwa mfano kaunti yangu ya Nandi kwa mwezi kuanzia mwezi wa Juni mwaka Agasti tumepata 1.2 billion, na hiyo ndio imekuwa changamoto. Delay disbursement of cash to counties has been the greatest challenge.
Kongamano la ugatuzi litafanyika kuanzia Jumanne hadi Ijumaa. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.